You see, the weekend has been there. I think it's good we start with good news.
Yeah.
Of course, what is expectations, and that I would like to say with all humility that Arsenal, we are on top of the table. And I think we take this opportunity to thank our worthy competitors for engaging in what I would call an interesting match in which we didn't have any signs. Of course, we didn't want your team to win.
Ni mambo ya Mungu. You didn't have to participate to be on top of the table.
Yeah.
Kuna jana mahali nikipita mahali usiku, is the talks that we are going through. Ni Arsenal ndio wanaongoza ligi. Hizo ndio conversation.
Hiyo yani ni ile unasemaga mi hata sikuwa nimepanga.
But
Huyo mtoto tu alianza kuniongelesha kidogo kidogo.
ikajipa.
And we need to address people, if you know, because of your behaviors and because you are not able to tame your manhood, or probably sometimes your manhood decides not to listen to you. You know, there are times when it protests. And
Actually most times.
na unapata ile is one of the strong opposition parties in your body.
Mbaya hii wakisema wanaandamana lazima uwaite muongee.
Ni mbaya sana. Yes, yeah, they cause chaos. Lazima mkuwe na handshake.
Ukiona iandamani unajua imepewa kitu.
Yeah, so if you know sometimes it does not listen to you, you know sometimes you have the ukiingia kwa bar uko na ile mindset ya leo lazima niende na kimutu ama leo lazima, because we have said that most mchele victims
Leo lazima nichotane.
in many cases we say 99%, na bado tutasema tena, they always have an idea of enjoying life in that perspective.
In that perspective, yes.
So you see, in Thika, a guy was saved by the supervisor. Eh?
Of supervisor of a bar.
Yes. Sababu the two women were spotted by the club supervisor, who was concerned after seeing the two forcefully dragging a seemingly too drunk frequent customer to his Toyota Crown before putting him on the driver's seat in that drunken state.
Which two women?
As the supervisor tried to intervene to stop the man from drink driving, he stumbled upon one of the women spraying something on her breast and forcing the reveler to breastfeed.
Jamaa ameambiwa twende ukanyonye.
Yes. The man had then completely passed out. The supervisor sought the help of a few colleagues to stop the women, who were then fleeing the scene after stealing the man's ATM cards and other personal documents. Walishikwa mzee.
Aramunengera nyondo.
Yani, they don't need to aramurutira. So, and we need to advise.
Wa.
First of all, I think I want to thank that supervisor.
Na huyo jamaa lazima ni customer hapo.
Yes, because I'll tell you, in some of the establishments, wale watu wanafanya kazi huko wanakuanga wanajua ni watu wa mchele.
Yo, it's so easy for them to tell.
Them they know.
Huyo si customer huyo.
Na tena wanajuanga hatujui customer hivi au watu wanaongea nao watu wa juu. So it's very important kama huo, by the big up that supervisor. But we also need to address the if you are in business, there are certain body parts that you need not to engage with.
Kuna mahali hufai kufikishana na customer na mwenye anakuuzia.
Yes. Yes. Some body parts, when you are doing business, needs to be off the nini. You should not engage with them passionately, like you're enjoying them passionately with somebody you know.
Yeah.
You need to understand like this is a business and the risks are high.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lazima ujue ni PSV hiyo. Public service.
Bas, exactly. Exactly. So you will, if you you know some, you need to avoid kissing.
You don't kiss.
No. I don't
When it's business, you don't kiss.
think it's advisable.
Kissing is personal, eh?
Yeah. You need to know you are in a transaction.
Hapo unaendanga straight to the point.
Yeah. The agenda is one.
Yes.
The customer to be happy and the customer to pay. I think is the matters are very clear.
We.
So you need not engage in certain activities. Also engaging with people's breasts, you need to keep off.
With Keep off the breasts.
Yes.
Lakini mbona walimtolea nini?
Which one?
Nyonyo, huyo jamaa apige.
Juu kila mtu kama wewe unajua unajulikana ukiwa nyonyo man. Kama mimi wanaweza nidungia mbaya. Ukishajulikana kama wewe ni nyonyo man.
Unapenda
Anakupakia ile kitu wanajua inaweza kufurahisha.
Huyu ako na utoto huyu.
Wacha tumupatie chakula yake. Let's tame the man.
Anaweza nyonya hata kama amebleki.
Bado unaionaga. So that is one of the, you need to know which parts.
Yes.
You also need to know the extent to which you can engage in certain activities. For example, yes, the adventures, you need to leave them to safety.
The adventures.
So like if you are somebody who goes up and down, like you like going down in valleys, so you need to know that that is not an activity to probably engage very passionately.
Yeah. You can be up or down. Yeah. Yeah. That is purely a transaction.
Yes, you need to kill such thoughts. Okay? But watu mzee, mchele ni ile ile. Tabia za kuwekewa mchele ni zile zile.
Watu wanafaa kweli.
Mtu ajijue, mtu ajijue. Mtu ajijue. Unanielewa? Na unajua kuna venye unaweza ingia kwa club. Hiyo nyege unaanza inaonekanaga. They are able to spot somebody who wants to engage in coitus.
Yeah.
Yeah. That's why for them targeting is very easy.
It's very easy.
Yes. Yeah.
Lakini wao uwezaje kutell? Unaweza ona tu mtu hivi useme, huyu ako na nyege huyu. Huyu ni target.
It's called KYC, know your customers. Pale kwa bank kuna kitu lazima ujaze.
They are the signs and symptoms of manyege positive customer.
Yes, wanajua huyu ni customer huyu. This is ako na agenda leo other than kukunywa pombe.
Kuna kitu ingine anatafuta.
The manner and his demeanor with which he is expressing himself, he has an agenda.
They are looking for something.
And that's why it becomes very easy for them to woo you, to target you.
Yeah. Yeah.
They know how to look at you. They know the positions and angles with how they will throw the glances at you, and you will get them. Then they observe what you're drinking. Okay?
Yeah.
So if your excitement, wameobserve, wamejua wanakunywa nini, wameona imefika wapi, wanajua sasa amebakisha kidogo. The intensity of how they will increase how they give you attention.
Kataka wake. Naanza kukucheki.
Unaona, hao ni wale wanaume wa kutakwa.
Na wewe unajua ukiwa maji, unaonanga mtu unaonanga zile za kisoap.
Unaona ni kama
Unafikirianga uko kwa movie peke yako.
ndio hiyo mzee.
Muna lock macho na mtu mnaona ati mumefanyiana hivi.
Bas. Alafu unaanza kuona venye unaenda na crown yako pale nini?
Ashaona handsome boy.
Watu ni handsome mtu kijana amejipanga.
Na sasa hiyo ka confidence na ka esteem kako juu.
Anapanda mzee. Now your judgment is impaired. You are a dangerous man. Eh?
Kidogo kidogo ukienda hivi umwambie ni aje, anakwambia ni aje. Unajua basi. Unafikiri wewe ndio unategana kumbe.
Yeah, but I don't know, you know, the going by the photos, and you know me, I don't discuss.
Oh, there are photos.
Yeah, and you know, I don't like discuss the appearance of people, but I would say like men's tastes are very diverse because
Yeah. Yeah, kweli. Hiyo crown ilikuwa ya huyo jamaa kweli?
yeah?
Hiyo crown ilikuwa ni yake?
Ni yake mzee.
Wanaangusha hiyo jina ya crown bro.
Lakini unajua ni tena,
Kwani siku hizi inabaiwa na kina nani kwani?
unajua ukiwa weri upromise threesome mzee. Oh. Unajiona we ni master mzee, unaenda kulipua wawili ukiwa solo. Unacheza wewe. Eh? Alafu unajua kuna makeup fulani wanapigaga. Don't mess with you. Kama uwezangi kutoa filter, ukishaanza kuwa tipsy, lazima uingizwe box.
Kutoa filter yenye iko kwa uso ya mtu.
Lazima ukuwe na hiyo lens.
We unaweza toa?
Lazima ukuwe nayo mzee.
Mzee, mimi nikipiga shot mbili tatu, these are beautiful people. Alafu ile ngoma ya inaitwaje hiyo ngoma ile?
Gani hiyo?
Ya DDM ichezwe. Beautiful people. Beautiful people.
Ndio hiyo. So usipokuwa na hiyo capability, yeah, you'll do a lot of errors.
Yes, and we also no, no.
But you are impaired. How will you be able to remove the filter?
That's why we say you must give your manhood some esteem. Kuna mahali unaweza lazima uione uniambia tuingiange pale so that even when temptations come na nini, yenyewe inasema, "Hey, uliniambia tusi
Jiheshimu wewe. Yeah. Inajua daddy hapendi huko. Alisema hatuwezi enda huko.
alisema hizi hataki." You must have that capability, and that one you have to train or practice.
Useme ile hiyo zi.
Unajua ni venye unaweza enda mahali uko njaa, buffet iko, uscan kiromo uone, hapa jo, wacha tu tupige maji tuende tukakule kanyama Are we together?
Na ustuki. Zi, hii hapana. Mbele. Ndio usihare.
Yes, it's the same thing. And you must be able to make that decision whether your judgment is semi impaired or impaired.
So how frequent you are able to make such decisions will determine your safety.
Yes, definitely.
As a
Yeah, definitely. Lakini kama huwezi kupiga hiyo, mzee, lazima
Hiyo komanda kunanga.
juu sasa Swale anakuwa excited na venye unajua sometimes it's the big head who sends the wrong signals to your manhood.
Yeah. Yeah.
Most of the times we have blamed the small head to control.
The manhood. Ati huyo achaguangi huyo.
Ni wewe unatuma signal mbaya.
Ati afadhali nizime stima.
Malens umetoa mzee.
But once in a while unaweza jikuta
No. You should be able.
unaweza jikuta.
Hakuna. Unafaa mzee, unafaa.
Leo akamu siku na utoke 5.
Hiyo ni zimamoto.
Zima moto.
Yes, and all zimamoto adventures should be made on a sober mind.
By the way, at most times mtu akuangi impaired when you are engaging zimamotos.
Eh? Yes. Unaona? Unafaa ujue because you need to be sober. Mumefanya deliberations hivyo na Swale na mkakubaliana.
Na mkakubaliana, this is for us.
This is an operation.
Yeah.
Covert operation.
We are together in this.
Tunaipiga chini ya.
Hii inakuwa classified.
Iko na maka code name. Ndio hiyo. Hiyo file hata unaweza kufa nayo. Haitokei kwa documents. So, people need to understand that. And you will protect yourself a lot.
A lot. Sana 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 sana.
Yeah.
Juu ukiimagine sasa huyo jamaa pia yeye akiona hata hizo picha, alafu aone venye hiyo story imeandikwa, unaweza hata kosa kujiforgive.
So, na unaona, yani unajua sasa anajulikana. Yes.
Na ulisema lazima alikuwa ameshow interest kwa hao watu hapo.
Kwa nini ndio hao watu mtoke nao mkienda nao? It means mulikaa nao.
Mpaka gari ukafungua.
Mulikaa nao. Mulikaa nao. Na ulikuwa umeweke, unajua kama hii utapata alikuwa amedungwa kidogo pale akakosa.
Ikambeba.
So unajua kuna ile sasa unaonanga sijui kuna kifeeling kinaweza kupiga kama uko na moti, ujue kwenda kwa moti is the best idea.
Ni ngori. Ama walikuwa wanampiga antidote zishuke kiasi.
Sasa hiyo ni kumumalizia juu bado sasa then wachukue moti ama wachukue vitu waende. But for you to accept even nowadays, ukienda mahali upate imejaa, wacha tu kupangwa kwa meza na watu fulani.
That is very dangerous. Hatujui. Na uko too free.
Utajipata kwa ngori zingine. Stop inviting strangers to your table if you don't have a plan.
Uko si majuu.
Yeah. Na mtadungwa. Ule ni mtu, ile ni operation anapiganga kila time.
Na ajali.
Na ako ready na anajua venye wewe nyege inakusumbua. So, yeah, that man, tafadhali.
Na unaona sasa the importance of good relationships with waiters, waitresses, managers, supervisors.
Yes. Yes.
Anaweza kuokoa bouncer.
Though I was being told of a story where a waiter followed somebody who was going to be a victim.
Of mchele.
Yes. Anajaribu kuambiwa na waiter.
Please.
Hakuwa amedungiwa. So amepata mtu amevuta, anataka kwenda na yeye.
Twende ukapigie basmati mbele.
Sasa ule waiter anakuja anamwambia, "Buda, huyu mtu si polite.
Chunga. Ni mkulima huyu.
Wacha kwenda na yeye." Sasa yeye juu ya wale watu wako na ile mentality ya kupunguzia watu kama mawaiter, masoja ama nini, akamwambia, "Unataka kupanga mpaka maisha yangu?"
Unaniambia nini wewe? My personal. Kwani unanitaka?
Karibu mpaka wakosane. Jamaa after 2 days he came back.
What?
Anataka kuonyeshwa CCTV.
Amekujia footage.
Amekujia footage.
Akai, kai.
Yes, because sasa unajua watu wengine, even some of those people, though they are supposed to tell you even whether they like you as a client or not. Wewe udecide unataka kuadvance na operation yako. But kama huyo alitraiwa mpaka kubegiwa.
Jamaa kusikia kiburi.
Akamfuata mpaka kwa parking.
Haki ya nani?
Akamwambia buda na kujaribu. Sasa pale kwa parking karibu atoe vita apige ule waiter.
Na ndio unasikia ukilewa, by the way, ni poa kusikiza.
Ndio after hapo wakaingia Pilau Festival.
Mchele fest.
Na rosto mzee. Piga kuipiga.
Anaipiga kama amekaa chini.
Ndo hiyo. So sikiza, listen.
Sikiza.
Even sometimes when somebody tells you go home, you know, as friends, you will find mnakosana kosana na watu sababu kuna mtu
Aniambia niende home, mwende umenileta hapa.
Tulikuja na wewe. Wewe si uende home. So, no,
Na ama unaleta vita ukiambiwa mambo.
yes. Yes. Then study yourself to know at what point is your drunk drunk.
Are you drunk? Oh, drunk drunk.
Drunk drunk yako ni gani?
Kuwa na drunkometer.
Yes, unajua? Unajua sasa mahali naingia ni mahali mufanya ujinga. Immediately it's time for you to excuse yourself to leave.
Ama kuitisha maji.
Yes.
Anza kuitisha maji.
Hiyo ukidiscover itakusaidia sana.
Ni hivyo.
Because sometimes mtu ajuangi na kujali, lakini when you do it because you drunk, you are unajuanga sasa ndio ndio hii mzee.
Unajua gari iko na issue kama engine isha knock out.
Unajua sasa ni time ya kwenda na breaks, ni time ya kwenda na 40. Unao kuna mahali unajuanga ukipita, even yourself you know, by the way nilipita.
Na hakuna mtu ananga hiyo signal.
Yes, iko. But you need to study it so that you know.
Ni iko wapi?
Yes, ujue mahali inakuaga. So and that if you take like different alcohols, for example, unafaa ujue hii nikipiga drunk drunk yake ni hapa, drunk drunk ya hii ni drunk drunk ya hii ni Muratina, nobody knows the nini inaitwaje.
Yeah. Ni hapa. Hii ni hapa. The percentage.
Yes, so unafaa lazima ujue huyo distiller yake inakuanga design gani.
It depends. Ajua ni nani amepika. Ya huyu inakupiganga.
So ni hivyo.
Kuna watu sema gin. Gin nikikunywa sijui nini, whisky nikikunywa hii.
Sasa lazima uzijue zote hizo tu vitu tuote, na tena lazima ujue antidote yako ni nini. Yes.
Kuna yenye ni usingizi, na yenye ni maji, food.
Yes. You need to know.
Yeah, juu pia tena unaweza piga the wrong antidote. Tena umekula yo umetapikia watu mbaya.
Sasa tena umekuwa mlevi mara watu wanashinda tu wakisema mimi sijaimuona akiwa hivyo.
Ulikuwa na msupa amekutoka immediately.
Mambo imeharibika mingi sana.
Unajua kwanza ukitapika jo huwezi kiss mtu. Kama ulikuwa na mtu anajuanga huyu jamaa niliona akimwaona hawezi ni munju huyu.
Mpaka upige mswaki ndio unaweza pata munju.
So inaweza ku counterproductive.
Yeah. Yeah, so you need to study.
Yeah.
Once you study, that's what will determine. Unaweza enda mahali uone watu wameekelea kitu ujue this one inakuanga poison kwangu.
Kwangu. So wacha ni calm down.
Hiyo nikipiga I become a different person.
Lakini usicheze na nguvu ya kukataa kitu kaa drink kwa meza.
But sasa, but who gets the consequence? You know your consequence must be so painful that you know whether I will feel good, I don't want to go through what I go with this.
Umefika kwa meza mzee, labda ulikuwa umepiga noodles
Na supu yake.
na smocha hapa. Alafu mpata watu wanapiga vitu strong.
Na unapiga. Unauliza unataka cheza gani? Mimi napigaga hivyo. Mzee, time ya resistance ya tumbo ikitoka.
Watu
Unajua hiyo inaanga mambo mbili. Ni kutoka kutoka. It's a very very direct instruction that whatever is there must get out.
Direct. Yes.
We don't care the means.
Now
And the easiest possible isirudi mahali zilitoka.
is through the way it came through
Yeah, let the person know he made a bad decision. Tunarudishia kwa hiyo njia.
to let us in.
Yes. So that's the way it is. Hiyo kama piano kanaingia vizuri. Eh?
Hiyo mzee inatakanga kama umepiga kinyasa yako.
Umepiga kiatu yako safi ya maziwa hapo. Umepiga tisho yenye ijakubana bana.
Ah, uko na room ya
Uko ijakubana. Uko na kabegi kako hapa kamejaa stakabadhi.
Ndio hivyo.
Uko na kofia yako bucket hat ama tu kofia ingine yenye si kofia ya kawaida.
Yes.
Na si zile za nini, zile za tunazijua, si zile za hapa za
Yes. Nimejua mzee.
Si hizo za Uhuru ni mbaya.
Ni wale wamemsuguka.
Wamemsuguka. Kofia fulani. Alafu jo ni afternoon, si usiku tena.
Yes.
Maafte hivi na umetulia na wale watu unafaa kuwa umetulia nao.
You ambience unasema ni muhimu.
Ni top sana sana.
Uko umeichagua na audience. That's why this on 16th March, Vibe Rotation mzee pale Evergreen, Tutakuwa tukichangamuka mzee. Hivyo hivyo.
Vibe rotation.
Ndio hivyo sasa. Tutakuwa tumedunga hivyo.
Kwa park.
Hizo nguo nimepeana order.
Tafadhali.
Nimeona kidogo mnajaribu kunitoa kwa soko through technicality.
Kama utaki
I ain't going out.
Kama utaki kuulizwa zile maswali za washroom ziko wapi, watu wakidhani unapiga mboka hapo. Mzee, wewe hujakuja sherehe, uko job.
You are so serious for this, but you must be part of the team.
Piga order mapema.
Eh? Si ndio? So niliona mavitu zingine hapo mzee, nikaona unajua ni poa tuzirudiange. Zimeandikwa lakini zina make sense sana. So I saw some thing of no risk no reward, no pain no growth. By the way, hakuna hiyo ujuange.
Hakuna, unaweza pata ka shortcut mzee, hakukuwa na pain nini nini.
No trauma, no depth. You will never get the depth of life.
Without traumas.
Unaona? Lazima ukuwe na hizo vitu. Unajua matrigger zako ni nini, nini, vitu kama hizo. Lazima udeal nazo, eh? No honesty, no clarity, no trust, no friendship.
Yeah.
Friendship can never exist.
Without trust.
Yes. No discipline, no talent. Nirudie hapo tena.
So talent can be there, but without discipline it is not there.
There is no talent.
Hiyo ni ngori.
Yeah? There is no?
There's no talent.
Yes. No commitment, no love.
Commitment ni nini? Ni ile kujitolea ama
Hiyo ni ile tulisema mzee, love ni decision, it's not a feeling, eh? Don't be confusing those two.
makosa ni ukifanya feeling.
Ukifanya feelings lazima, na tutaongelea leo. Nimesikia kuna jamaa ameua mtu na akajiua. We'll talk about that later because man needs to know love is a decision, is not a feeling.
Ai.
Si venye una feel, master.
Weka hiyo kando kwanza.
Kama ni venye una feel, kupenda watu itakuwa ngumu kidogo.
Sana.
Eh? It has to be a decision. You must make a decision to love someone.
You must decide.
Yes.
I have decided.
Lakini ukeuza ni feeling, master, utafanya mablanda.
Utavunjwa oh.
Okay?
Sana.
No investment, no wealth. There is no two way about that.
Mzee, kuna watu wako na maziwa na hawaja invest.
Don't confuse rich, yes, and wealthy.
Oh, kuna tofauti.
Okay? Okay? Okay.
So we have rich guys who are not wealthy.
Sawa. Yes, wengi sana. Very many. Some we you think are wealthy and they are not.
They're just rich.
Yes. So because you can only become wealthy if you have invested. And there are certain industries that you need to invest for you to be wealthy.
So huwezi sema mtu net worth yangu ni 1 million.
Don't confuse it. Huh? That is not wealth. Yeah. The point at which you start making money while you sleep, the point where your money starts working for you, not the money you've borrowed. When your money sasa itafika hiyo level,
Ukianza kutengeneza maziwa kama umelala.
yes, na ni do yako inakufanyia kazi.
Mi lazima juu nikue ndio nilipwe. Siwezi kuwa juu nimedoze.
Sasa if you want to be wealthy, lazima you work towards that, eh? Haya. You are looking for peace of mind? No self-reflection, no peace.
Self reflection ni kujiita kama mkutano.
You out I find peace, mzee. Because you have to discover the demons or the what that disturbs you.
Yeah.
Eh? The things that you need to overcome ndio ukuwe na peace, mzee. And you must confront that. Si kumedi.
Na nini?
Vitu kusumbua unamaanisha in terms of everything.
Whatever. Whether it's their own internal things, external nini nini. You will never have peace if you don't have self-reflection.
Vitu zinafanya yani usikuwe na raha.
Na watu waanze kujifunza kumedi kama hawajatumia kitu.
Kama uko mavitu.
Ndio ufeel hiyo pain ukimedi.
Lakini sasa utakuwa una medi nini? Una medi nini ukiwa
Unajua tuache kuconfuse kuwa zone na kumedi.
Meditation ni tofauti.
Hapana, mzee, meditation tofauti. You must feel the pain of some of the things that you need to overcome for you to actually know that I need to overcome these things.
So lazima una hiyo unajua ni kuface kitu head on.
So watu waje kuconfuse kupunguza pressure na kumedi. Niko na pressure nataka kupunguza mzee, ndio unapiga mavi. Don't confuse.
Meditation meaning inamaanisha the action or practice of meditating a life. Oh, ngoja. It is a written or spoken discourse expressing considered thoughts on a subject.
Yes, considered thoughts on a so lazima uziconfront mzee.
Thoughts.
Okay? That's why you need to be very careful on what you think is meditation and it's not. Okay?
Yeah.
Haya, no courage, no self-esteem. For example, simple example, hautajua kuongelesha wasupa kama utajipatia courage, uongeleshe wengine, wakuongeleshe wengine, wasikuongeleshe, ama nini ama nini. That's how you build up. That's a very basic example. So in whatever you want to do, esteem yako inatoka kwa courage yako.
How do you express courage? Fighting is not a way of expressing courage. Is it
Usiconfuse ujinga na courage.
courage?
Those are two totally different things. Sometimes, actually, in a confrontation, it's the courage to stay calm that gives you peace of mind.
Yes. Yeah.
Yani inakupatia esteem yako that you can actually listen to stupidity while just being calm.
Sio kufight. Yes.
You can actually listen mtu akuchokoze ama mtu afanye kitu na uko calm.
And then you stay calm.
Yes. It's a virtue.
Hiyo ni courage.
Hiyo ni courage, bro.
Mwenda.
Eh? Eh. Sawa? Haya.
Yes.
This other one, very very interesting one. No imagination, no opportunity.
Ai.
Is the truth.
Mi hata sijui jo alitoka wapi. Ni kama alikuwa ametumwa na Mungu.
No
Lazima uko usha imagine kitu kaa hiyo inaweza happen.
Yes, no imagination, no opportunity, you guy. Because you must imagine yourself doing something.
Imagination ndio Imagination ndio trailer ya movie ya opportunity.
Yes, ina lazima ikutrigger. Ndio trigger sasa. Kama unasema mimi najuanga trigger zangu, please look for one for imagination.
Imagine.
See hiyo. The guy who sang the song now, so the opportunity came from the imagination.
Imagine. Yeah.
Akaona watu wengi hutaka kuimagine. So sasa si tukaimbia ka ngoma wa kuimagine.
Kawimbo ka kuimagine venye kutakuwa
Usipo badilisha mienendo yako.
mienendo yako.
Okay? Are we together?
Yeah.
Leo tuko na vitu deep deep kidogo. I saw another guy who was the guy who he used to do philosophy. He has said something very, very, it's called Mr. Hermann Hesse.
Hesse.
Yes, si Hesse.
Si ile ya J ya kama ya nini? Ni Jesse ama ni Oh.
Bado si ya Mexico. Ni Hesse. So akasema wisdom cannot be imparted. Wisdom that a wise man attempts to impart always sound like foolishness to someone else. Knowledge can be communicated, but wisdom, one can find it, live it, do wonders through it, but one cannot communicate and teach it.
Wow. Wisdom haina copy.
It's either you are wise or not.
Siwezi sikia mtu akiongea ma wisdom mahali alafu na mimi niende huko mahali niwaambie majamaa, listen to me.
Sikizeni. Hiyo ni knowledge. Hiyo ni knowledge unapatia watu.
Is it not through knowledge that you get wise?
No.
Eh?
What is knowledge? You know it?
Knowledge is power.
Hey, hapo utafikiria watu wengi wako na knowledge na hawana ukisema hivyo, bro. Hapana, hapana, hapana.
Wacha tu.
When you have power, you don't have knowledge automatically.
Yasikia. Knowledge. Facts, information and skills acquired through experience or education. The theoretical or practical understanding of a subject.
Aha. Oh, hiyo ni knowledge.
Yes.
Uko na knowledge mambo ya pombe.
So it's awareness or familiarity gained by experience or a fact or situation.
Yes.
Hmm?
So knowledge ni experience.
Yes. Na facts, information and skills.
Na facts, eh. Vitu umepitia na vitu umesoma.
Yes. Wisdom.
Eh.
Wisdom, yeah, is internal. And if you don't have it, you must look for it. That's why unasikia mtu akisema, unajua huyu ni ka wisdom tu kadogo ameko.
Amekosa.
He's a good guy, lakini
Even in the Bible there were only three.
wenye walitokea time ya Yesu.
The three wise men.
Yes. So nikaona nika kitu mzuri sana.
Because Solomon had knowledge.
Yeah. Yeah. So you need to ask yourself. Eh?
Lakini lazima angekuwa na knowledge na mademu 700.
No, Solomon had wisdom.
Oh, alikuwa na wisdom, eh.
Yeah, hiyo ange manage. Hey, pastor. Kidogo unaleta propaganda hapa. So that's why unaweza pata you have a lot of knowledge on a subject matter, but you are not wise enough to make it to what it should be. Ile kitu umekosa hapo ni wisdom.
Ndio imebaki.
Na lazima udiscover hizo ping points ziko wapi. Hiyo huwezi pewa na mtu, huwezi hata advice na mtu.
Kukosa unaweza kuwa na knowledge kufika at a certain level in life alafu ukose kuprogress juu ya umekosa wisdom.
Yes, definitely. Even in very many things that we do in life. The disconnect is not like you are not skilled, you are not nini na nini. Ni wisdom sasa ndio imalize hiyo circuit.
Ndio uende sasa, kuna vitu lazima ukuwe wise.
Yes. Yeah.
So unakuwa mahali knowledge, no, na knowledge uko nayo mingi sana.
Yes. Yes, that's why you have to plateau at a certain point, because you unlock the wisdom sasa ya.
Kumove.
Yes. Eh? Leo tuko darasani. Today I saw a sad story that was trending. Eh? So iko jamaa, I think sijui aliuza vitu yake, sijui akaenda akakuwa watchman huko Murang'a. Kuna msichana alikuwa anasomesha nini mambo mingi. Alafu sasa ati msichana vile alimaliza akatoka mjamaa. Sasa jamaa ameenda akaua huyo msichana. And he was trying like to write a story for to make guys understand what informed his decision. And now I think I've seen some breaking news that he's been found dead, he himself, but
Hey.
yeah, so that's why I really want us to address this issue of post-election violence. Eh?
Eh?
Yeah.
Oh. Oh, you have replaced the L with an R.
Post-election violence. Yeah. Yeah, with an R. Yes. Both of them are pertinent issues. There will always be casualties.
Yeah. Na ni feto.
Na I think waja turudie tena. Tuseme watu wawache kuinvest kwa wanawake. Watu wa empower wanawake.
Do not invest, empower.
Yeah. We need to say it again. So that whoever you are trying to empower, you must figure out your steps towards that empowerment. But if you think you're investing, you'll be so entitled because you feel you have lost your savings, or you have lost all your sweat, or you've lost all your purpose in life.
Yeah. Yes.
Hmm? Na una feel ni kama ni scam.
Sema
Unaona yani ni kama watu wamekuingiza na wakutoke wewe kama umesota na waendelee na maisha yao.
yeah. Sema tuzitreat kama ma CSR hivi. Vitu hauna feeling sana nayo. Ukikuwa na mfadhili mwingine, well and good.
Yes. It's like a bet.
Yes.
When you bet, you don't get angry at the betting side.
Yes. Or the football club.
Yeah, if they, kama wame
Ati Man U wamenitoa.
sasa lazima ni made watu wa Arsenal.
Nimwakulia moto.
Arteta akakanyaga Kenya ati unamukatakata na mapanga. So because hii kandege watu wanacheza, ukiamua kustake, why do you stake?
Yeah.
Kama wewe kama ni sasa hivyo vitu za kustake, una stake ndio kakuletea maziwa. Pia kakianguka haraka.
Kakienda kama kulamba unakubali.
Yeah, so This thing, when we do some of these things that we do to women that we love, we want to treat them well, we want to buy them things, we want to invest in quotes. Sasa hiyo kitu tunasema, instead you do empowerment.
Yeah.
When you're doing them, you should be ready that the idea you have in your head after doing all those investments that you're doing might not be the same idea that will be in this person's head even tomorrow. They can change their mind the day after tomorrow or after 5 years or after 10 years.
Yes. Yeah.
So in case that happens, you need to be prepared that if one day if there is such an eventuality,
Yeah. You will be very okay with it.
yes. But usiwekelee na hii kitu ya illusion sasa.
Unajua? Kweli.
Unajua is this thing of people owning people. Sasa ati tumefanya hivi, no, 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 you don't. You can never own a human being.
Nakumbuka hapa juzi tukiongea na Mwesh tunasema, tukisema ukisimama na uanguke, wananchi wakose kuchagua, wewe ni mheshimiwa bado.
Bado watu adopt your attitude.
Mheshimiwa aendaki akiua wa constituents after ati hawakumpigia kura.
But there is one from where I come from, a neighboring constituency. It is alleged he lost a seat. He called all his campaign team in his house, locked them up. Kila mtu analala pale nyahunyo.
Wacha ujinga.
Mbona tulipoteza uchaguzi? Inasemekanaga, I don't know how true the story is.
Kwani wali
But mtu yote alikuwa anamwambia Mwesi Malaika Norway.
wanasema
Aliitwa for a meeting. Yeah, so it's true what you're saying that kama imekutoka imekutoka. And no matter what you do, there is no lesson that you are teaching anyone. Homicide is homicide.
Yes.
Now the guy has done suicide. Eh? Na kama uko kwa hiyo situation, ujue don't do anything stupid because you'll continue suffering.
It's crazy.
Whatever, there is nobody you'll teach a lesson.
Yeah.
Kama kameenda kameenda, kama umepigwa umepigwa.
Kweli.
Na unajua hakuna mtu, sisi wote hakuna mtu amekuwa amewekelewa bunduki ati nifanyie hivi na hivi. Because wewe ukipiga, na ndio tulisema, na pia wewe ni kipindi ulikuwa unapiga.
Ulikuwa umeassume.
Because ulikuwa unataka hii ni kama ikuwa ati insurance yako, ati huyu mtu akumbukange zile vitu umemfanyia.
Juu ndio bet, hiyo ndio stake. Anasema huu siwezi pea mtu mwingine.
Hao watu hawajaumbwa hivyo, kama watu hawajui hivyo.
Kweli.
Hata kama umefanya vitu ngapi, wakikasirika sasa si atakasema lakini nani, It's the feeling, it's the emotion.
Yeah.
We are different.
Lakini unafaa ujiliberate. Ndio kabisa.
Unanielewa kaka?
Ndio useme ile kitu hapa inapeanwa. First of all si yangu. Ingekuwa yangu ni mimi ndio ningekuwa custodian. So hii ni mambo kila mtu akae na vitu zake. Uache kukasirika vitu zenye si zako zikipeanwa.
No, zikipeanwa kulingana na ile heshima mmepeana, unafaa mtu apee mwingine notice.
Kweli mwambie sahi logbook siwe uko nayo.
Tuko na majina tatu.
So gari unaweza ipata na mtu mwingine. Gari iko kwa yard.
So, and I think we need to liberate ourselves, especially men. That hizi vitu zote when you're doing them ufanye na roho moja and be ready for either success or not success.
Is that where the love is a decision thing came from?
Yes. Because wewe kama mwanaume you must make a decision to love somebody. Don't feel, wachana na hiyo ma feelings.
Yusa ukiweka feeling na zikuwe vitu mingi.
Make a decision. Yes, hii pande ingine love more is based on the emotion.
You betrayed me.
Yes. I couldn't believe you would do this to me.
Why are you doing this to me?
So hizo mavitu watu wakielewa tofauti utaweza kuelewa.
Ngori.
So watu wengi unajua unataka hiyo huruma.
Ni mbaya sana
Ati unataka huyo mtu akuwe na kuadmire ati akikumbuka.
zile vitu umemfanyia. Kama Yesu alikufa msalabani na bado watu wanasini.
Na walikuwa wameona mamiracles kidogo amepiga za ukwela.
Na alafu unajua Sunday school tuliambiwa kila time yenye unafanya dhambi unarudisha Yesu kwa msalaba mzee. Pale kwa msumari.
Ukikumbuka hivyo bro, ukitaka kuiba maembe ya wenyewe unatulia.
Unawachana nayo.
Unaona?
Mukami ndio niko Kaivari mzee. Na nyundo.
Wewe ndio uko na
Inri. Alikuwa ameandikwa Inri ama ilikuwa imeandikwa nini?
yote yamekwisha.
Unataka kupiga?
Kupiga msumari.
Hapana.
Unawacha hiyo mambo.
Kabisa. So I think we need liberation. It's hard.
Na ni mbaya sana when a nation has very many men in that condition.
Yes, and that's why most wanashindanga tu wakiandikia, hata mtu anakuacha. Hata wale wanawachana peacefully. Unapata tu jamaa pale mtaani amekaa hivi.
Pressure.
Kitu anashinda akiandikia ule mtu ni message anamwambia yani zile vitu zote. Nini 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 nini.
Oh yeah. Lakini it is
Fanyaga jona unasahau.
wacha nikwambie mahali tofauti inakujia. 90% of the times ama 80% a man has to go through such kind of a fire. To hiyo ni kama mzee pale Gathage mkienda kuta mzee.
The cut. Remember, the cut is necessary.
Yes, it is good.
The mental one, yeah.
Tofauti sasa inakujia kama hiyo kitu utaiona, ndio kwanza ujue ni nini inaweza kufanyia ama ufeel ile kitu inaweza kufanyia. Alafu wewe uamue. Naweza taka kusikianga hivi for a long time ama anaweza taka kuondokea hii kitu.
Because you know that guy, he's been tagged the DCI, yeah? Telling them.
Huu ni jamaa ajali.
Yeah, to telling them the ideas he has and why he's doing them. Ndio wakianza kuinvestigate wasitafute, wacheni kutafuta mambo mingi.
Kazi ikuwe rahisi.
So, you see, it's painful and guys just need to calm down.
Damn.
And no, ukifanya umefanya.
Haina reverse.
Usipige hii si ati hii si ya siasa.
Hii ni kaa nduthi.
Ndio nasema huyu hata wananchi wakikutoa kitu wanasemanga, alikuwa anatuachianga lakini saa hii dale kiedo dhaisi.
Ni aharire.
Dale kiedo,
Tonyua nake.
hata hii siasa anafanya tu atafute pesa ingine. So you need to, guys just need to know that this, you will never change that mindset. Whatever you're trying to do, that's not how it will be thought about.
Kweli.
Yeah, and don't do those things to be recognized.
Yeah. Do them.
Do them because it's right for you to do them.
Fanya na uondoke.
Yes.
Hata usiandike ile kale kamawe ka this project.
Yes. Yes. Na kuna jamaa niliona pia ameandika kitu pale Facebook akasema, na pia watu wajue stages of investment.
Yeah, true.
Okay? Stages of investment.
Of investment.
Mtu enda akiongeza portfolio. Huwezi anza portfolio ikiwa pale juu. Hiyo ni kama unataka na wewe pia you want to get rich quick.
Yes.
Unaanza portfolio kidogo ikigrow grow. So you keep standing. The volatility.
Kweli. Umebaia demu yako simu ya ngirimbao alafu kesho unamuona na iPhone 13 Pro Max. Unafaa umwambie congratulations.
You choose. Lazima uchoose poison yako master. Wewe watu wengi hiyo umetoa wapi? Unaigonganisha inakuwa unapelekwa ndani for destroying other people's property. Unaanza kumuuliza what have done?
Inaitangwa being disordered.
Yeah. Hiyo ni kwanza you intend harm. Yes, people should watch out and we need to watch out. Yeah? We need to what?
Watch out. Watch out for this.
Yes. Yes. Tomorrow is another day.
Tuonane kesho.
Kabisa.